Chama cha kitaifa cha kutetea maslahi ya wakimbizi wa humu nchini kimetoa makataa ya siku 21 kwa serikali kuwafidia zaidi ya waathiriwa 170,000 wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008. Na kama sasa anavyoungana nasi Collins Shitiabayi, wakimbizi hao wanatishia kuandaa maandamano katika kaunti 22 zilizoathirika. Collins Shitiabayi, inakuwaje mpaka sasa bado tunazungumzia wakimbizi wa ndani? Na ni wengi tu 170,000 kuanzia mwaka 2007 2008. Kwani ni kipi kimekosekana kuzungumzia masuala ya fidia?
Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya viongozi wa wakimbizi hawa ambao tayari wamekongomana hapa katika jumba la Ebi Tower hapa mjini Kitale. Wanasema kwamba katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja sasa, japo serikali imejizatiti na imejikakamua kuwafidia baadhi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani, kuna asilimia chache ambayo bado hawajafidiwa, na sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba waweze kuwafidia ndiposa wasiweze kuingia katika serikali ya awamu ya tatu kabla hawajafidiwa, kwa sababu itakuwa vigumu wao kufidiwa, kwa sababu itakumbukwa kwamba serikali ya awamu ya kwanza ya Rais Mwai Kibaki, serikali ya awamu ya pili ya Rais Uhuru Kenyatta, na wanahofia kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unakaribia na asilimia kubwa ama wakimbizi hao 110,000 bado hawajafidiwa. Basi iwapo wataingia kwa hiyo serikali nyingine itakuwa vigumu wao kuweza kufidiwa. Sasa wanatishia kuandaa maandamano katika kaunti hizo 22 iwapo serikali haitazingatia matakwa yao ya kuweza kuwapatia fedha. Nitazungumza na baadhi yao waweze kutuambia. Sijui serikali ilikuwa imewatengea fedha katika bajeti ya mwaka 2018 na mwaka 2020.
Jambo nataka kusema ni kwamba sisi kama waathiriwa tunaangalia kwamba serikali haiko na interest. In fact, to be precise, serikali haija develop interest ya kumaliza mambo ya waathiriwa Kenya. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Baada ya miaka mbili zilizopita serikali haijapeana bajeti yoyote kwa IDPs. Na kama bajeti imepeanwa, basi tuambiwe hizo miaka mbili pesa hizo ambazo ni za IDPs zilienda wapi? Ile ninajua ni kwamba waathiriwa bado wako katika Jamhuri ya Kenya na tumewasilisha kila kitu kwa serikali. Tumezungumza na serikali kupitia kwa njia ya barua, tumepetition National Assembly, Senate, tumepeana malalamiko yetu kwa Attorney General, Cabinet Secretary of Interior na agencies wengine ambao wanahusika na mambo ya displacement kwa hii nchi. Lakini tangu wakati huo tunaona ni kama kwamba serikali imefunga masikio and they are not ready even to listen to us, despite the fact that tumepatia kila kitu. And what we are telling the government today, because tumekongamana hapa, ni kwamba we can no longer be speaking to ourselves. We are citizens of this country na tunataka tusikilizwe. We want the government to come clear on the issue of remaining IDPs because they know it is a fact within the public domain. They know that we have IDPs in this country. And that is why we have our leaders today here. We have about leaders representing about 336 IDP groupings within 22 counties. Na lengo letu siku ya leo ni kupatia serikali ilani. Maana yake hatuwezi tena kusonga hatua ingine. Mwaka umeisha, siasa imeanza kuamuka na tunaangalia dalili zote zinaonyesha ya kwamba we'll be having violence very soon. Na kwa hivyo tunauliza serikali tufidiwe, wale waathiriwa ambao wamebaki wapatiwe fidia, kisha sasa tuendeshe mambo ya kuunganisha Wakenya, because we cannot be talking about national unity when people are bitter out there. Tunataka tuhakikishe hiyo imekuwa, na ndio maana viongozi wamepeana ilani.
Wacha nikuulize swali.
Yes.
Wale ambao wameathirika, inasemekana kwamba serikali imekuwa ikiwafidia, na hadi kufikia sasa bado idadi ya wale waathiriwa bado inaendelea kuongezeka. Ni nini inachangia idadi hiyo kuendelea kuongezeka?
Idadi haiongezeki, idadi ni ile ile, ni serikali haijamalizia wale waliosalia. That's it.
Asante. Haya, utuambie, je, sasa ni kwa nini mmeamua kusema mtafanya maandamano na msitafute mbinu zingine za kuzungumza na serikali kuhusiana na nini zenu, malipo yenu?
Sisi tumeamua kufanya maandamano, na ukiangalia viongozi wale wako hapa Ni zaidi ya viongozi 300 kutoka kaunti tofauti tofauti nchi hii. Sisi tumejaribu kuongea na serikali, tumeandika memorandums na barua aina zote, hata stakabadhi zetu za registers za waathiriwa tumewapatia, lakini mtu amekanyaga, mtu amekalia ile kitu. Na sisi kama viongozi wa waathiriwa tunataka kumuonyesha ya kwamba nchi hii siyo yake, nchi hii ni ya kila Mkenya, na lazima waathiriwa wote ambao walidhulumiwa 207 208 pamoja na wale wengine ambao wametokea, tungependa wafidiwe na serikali hii. Na tungependa kusema hivi, kama ni yule Wamalwa kule Naivasha alikimbishwa na Pawaso, kule Nakuru Bwana Onyango akatimuliwa karibu ang'olewe nyeti zake, kule Uasin Gishu na Turbo wale watu wengine wakachomewa ndani ya kanisa.
Kama ulivyosikia ni baadhi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao wanataka serikali kuhakikisha kwamba inawapatia fidia ndiposa waweze kuishi katika maisha yao kama Wakenya wengine katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Taabu.